Majina naitwa Elisha Simeo, ni mwenyekiti wa BMU Mwalo wa Makoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya mwalo wetu tuna wajasiriamali wasiopungua 400 na kuendelea. Wajasiriamali waliopo hapa wako aina mbili tofauti. Tunao ambao tunawaita ni machinga, wanasimama kwa niaba ya wavuvi. Tunao wakina mama wanaokuwa wananunua dishi dishi, yani wananunua beseni moja kwa ajili ya kufanya biashara ya kuzalisha. Na hawa dagaa wanaokuwa wananunuliwa ndani ya huu mwalo, tuseme wanategemewa ndani ya manispaa na nje ya manispaa. Kwa wajasiriamali tulionao, wana upungufu wa mitaji katika uzalishaji wao, ambacho sasa nipende kusema tunazo fedha ambazo unakuta zinatolewa katika halmashauri kwa wajasiriamali wengi waliopo wanashindwa kuzipata kutokana na vigezo wanavyokuwa wanapewa na halmashauri. Kwa hiyo tukirejea kwenye maonyesho yako, yawezekana ikawa ni sehemu muhimu sana ya kuweza kuzungumza na viongozi wanaokuwepo ambao wanajikita zaidi katika sekta ya uvuvi, kwa sababu zile fedha zinazokuja kwanza zinazalishwa na wajasiriamali hawa hawa kwa kutozwa kilicho kidogo kwa kodi zao. Pia ni pesa inayotolewa fungu ambalo ni 10% kwa ajili ya kurudishwa ndani ya halmashauri kwa kuwapatia hawa wajasiriamali. Lakini hivyo vitu vyote pengine wanavikosa kutokana na ukata wa mitaji yao walionayo kulingana na vikundi wanavyopewa. Mtu pengine anaangalia mwingine, yawezekana wakawa ni watu chini ya wale wanaohitajiwa, kwa hiyo watakuwa hawajafika idadi ya kikundi. Moja na wafanyakazi wao ambao ni wavuvi, hawa wamiliki wa mitumbwi, ina maana wanakoswa fursa ya kupata mitaji, wanabaki kuwa wanahangaika. Mashine wanazokuwa wanatumia unakuta si nzuri sana, wanazitumia kwa shida, wanazipata kwa shida, na pia ziwani kunakuwa ni sehemu ya changamoto ambayo pengine wanapokuwa wanaenda kufanya kazi zao wanakutana na watu wa kuwanyang'anya ambao niseme ni majambazi. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa kiwango cha chini sana, wanashindwa kuwafikia hata mahali ambapo wangekuwa wanaenda kufanya kazi ya uvuvi endelevu mzuri, wanabaki wanatega sehemu ambayo sasa niseme ni sehemu inayokuwa si nzuri sana kama ni sehemu ya mazalia, kwa sababu wanatega chini ya kina kirefu, kwa hiyo watakuwa kwenye kina kifupi. Hiyo ni shida ambayo wanaipata wamiliki wa vyombo.
Kwa jina naitwa Veronica Masatu, lakini jina linalofahamika ni Mama Masatu. Mimi ni machinga mchakataji wa dagaa katika mwaro wa Makoko. Changamoto tunazokutana nazo, kwanza kabisa wamama hawana mitaji. Mitaji yao ni midogo, wanafikia hatua ya kwenda kukopa mikopo kwa watu binafsi kwa riba kubwa, ambayo hakuna chochote wanachokifanya zaidi ya kufaidisha wale watu wanaohazima pesa kwao. Na serikalini tunasikia kuna mikopo. Sasa hili tupate hiyo mikopo ni changamoto kubwa sana, sababu mnaambiwa unda kikundi cha watu watano, mnaunda watu watano, mnatengeneza katiba zenu, mnafuatilia mpaka mnafikia hatua ya kufungua akaunti, lakini ili muweze kupata ile pesa inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tunaomba serikali kupitia haya maonyesho yako ili iweze kututetea wamama wajasiriamali tuweze kuinuka na tusonge mbele katika gurudumu la maendeleo. Pili, kama mwenzangu alivyosema, masoko tulionayo ni hafifu. Mtu unanunua mzigo unakoswa pa kuuza. Unanunua dagaa 20,000 dishi, mnunuzi anakuja anakwambia shilingi 8,000. Unajikuta baada ya kupata faida unabaki kukata hela. Ulikuwa na mtaji wa 200,000 unabaki na 50,000. Kwa hiyo hicho kinachangia wamama kutokuendelea katika biashara zao. Nikigusa sekta ya uvuvi pia, watu wana changamoto za kutosha. Wengi wamekodisha vyombo kwa watu, wanalipa gharama kubwa. Vile vyombo vinapoharibika inabidi wewe mwenyewe uwajibike. Yule uliyechukua kwake yeye anataka alipwe pesa yake kamili.
Kwa hiyo tunaomba mtuangalie pande zote mbili kwamba ni nini mtaweza kutusaidia. Kama ni mikopo basi mtuwezeshe kazi zetu ziweze kuendelea. Tutashukuru sana endapo mmekuja kututembelea, ina maana tunajua mtaweza kutushika mikono ili tuweze kupiga hatua nyingine kubadilisha maisha yetu.
Kwa jina naitwa Josephina Malima, mkazi wa Makoko Ziwani, mjasiriamali. Tatizo tulilonalo, masoko hatuna. Kwa wafanyabiashara wadogo wadogo tulioko mwaroni hapa kwa aina ya machinga, masoko yetu ni madogo. Tunafanya kazi kwa kunyanyasika kwa ajili ya masoko. Tunaombeni viongozi mtuangalie akina mama, kwa masoko hatuna kabisa.
Leo tumetembelea mwalo huu wa Makoko katika halmashauri ya manispaa ya Musoma mkoa wa Mara, moja ya mialo mikubwa katika ukanda huu wa Ziwa Victoria ambayo ipo katika mkoa wetu wa Mara. Tutakubaliana tu kwamba mkoa wa Mara ni mkoa wa wavuvi, maana halmashauri kama 4 kati ya 9 zinategemea shughuli za uvuvi. Ukianza halmashauri ya manispaa yenyewe Musoma mjini, lakini Rorya wanategemea shughuli za uvuvi. Utaangalia tu kwamba sekta hii ya uvuvi ni kati ya sekta ambayo inahitaji pia sapoti ya serikali. Sasa tulipokuwa tunaandaa maonyesho haya, kati ya sekta ambazo tumeamua kutaka kuziimarisha na kuziinua ni sekta ya uvuvi. Na hapa tumetumia fursa hii kama chemba, tumewaalika Wizara ya Uvuvi na Ufugaji waje kwenye maonyesho haya waweze kujibu maswali ya wavuvi, wajibu maswali ya wajasiriamali kwenye sekta ya uvuvi, ambayo kama mlivyoyasikia sekta hii ina changamoto kubwa kama tatu. Ya kwanza, wanataka mitaji kwa ajili ya kuimarisha shughuli za uvuvi. Hawa wavuvi wameomba wawekewe namna ya kupata zana bora za uvuvi. Tutaangalia namna, aidha tutaweka kiwanda au tutaweka mfuko maalum wa kuwawezesha kupata zana bora za uvuvi kupitia maonyesho haya. Jambo la pili, wajasiriamali wadogo hao wanataka masoko. Wana wao wanataka wanapokuwa wamefanya shughuli zao hatimaye wauze bidhaa za uvuvi zikiwa na thamani nzuri ambayo inawapa biashara nzuri. Sasa mnafahamu kwamba mazao ya uvuvi yanaweza kusafirishwa nje ya nchi na tukapata masoko mazuri na wakapata bei nzuri. Maonyesho haya yatakuwa ni fursa ya kuwaleta wawekezaji ambao tutawekeza pamoja kwenye sekta hii, kuwapa masoko wajasiriamali wetu wadogo ili na wao wanufaike na shughuli zao. Lakini jambo lingine, wanataka mitaji kwa ajili ya kuimarisha shughuli zao na hatimaye waweze kubeba uchumi wa mkoa. Uchumi wa uvuvi unabebwa na wakina mama. Kama mnavyoona huu mwalo asilimia 90 ni wakina mama. Na tunashukuru kwamba awamu hii ya 6 Rais wa Jamhuri ni mwanamke, ni mwanamama. Tunaomba Mama Samia uwatazame wamama wa Mara, ikiwezekana utume timu yako maalum katika maonesho haya ije ifanye utafiti wa kutosha namna ambavyo tunaweza kushirikiana sisi chemba na serikali kuimarisha shughuli za wavuvi hasa wakina mama. Na kwenye maonyesho haya tutakuwa na siku maalum ya wakina mama. Tumeitenga siku maalum kwa ajili ya wakina mama kuja kuzungumza kero zao, waseme wanataka nini kwa ajili ya kuimarisha shughuli zao katika mkoa huu wa Mara. Kwa hiyo leo tumewatembelea hawa na tumekuja kuwahamasisha wawe sehemu ya maonyesho haya, na wamepokea chanya kwamba watashiriki maonyesho haya, na sisi tunaalika vyombo vya serikali, mamlaka na idara zinazoshughulika na masuala ya uvuvi zije kwenye maonyesho haya ziweze kutusaidia kujibu kero zinazowakabili wakina mama hawa na sekta nzima ya uvuvi katika mkoa wa Mara.